Yes, tuko nao, tunaishi nao na tunazungumza nao. Nikukaribishe katika show yetu nzuri na kubwa zaidi. Leo tunaangazia show ya Diamond Platnumz. Bana Sonjo Boy, hebu tuambie umeiona show?
Nimeona sakata. Nimeona vibe.
Yale yale. Konde.
Wasafi ndani ya Mtwara.
Wamemgusa.
Wamemgusa. Tulikuwa tunasubiria tuone, tulingoja kwa hamu sana.
Okay.
Na ni kwa nini we Mtwara?
Kwa nini iwe Mtwara? Na ni kama vile kuna kitu fulani hivi.
Lazima.
Okay.
Lazima. Kwa nini we Mtwara? Ni kwa sababu tumeona sababu ni kwa nini.
Okay.
Kumbe Mondi sio Kigoma, sio wapi, popote kambi.
Alizungumza pale akasema nyumbani sio Kigoma, nyumbani ni Mtwara.
Alisema na tumethibitisha.
Yes. Yeah, okay.
Tumeliona kabisa hilo.
Unaona amejaza watu kama ngapi hivi pale?
Ni maelfu.
Maelfu ya watu. Bana, twende kwanza tuanze na show yenyewe. Namna walivyoidraft na I mean setup zilivyokaa. Tukiangalia hapo tunaona Mondi amekuja na style nyingine kabisa eneo la Mtwara. Unaizungumzia kwanza, unazungumziaje hii hapa?
Yaani unajua Mondi amekuwa muasisi au mwanzilishi mkubwa sana wa matamasha makubwa.
Okay.
Na kila tamasha ambalo Mondi analifanya waga anafanya kwa utofauti. Anachokifanya leo lazima kesho awaze jinsi ya kufanya tofauti na anachokifanya leo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia tamasha la mwaka huu limeua zaidi ya matamasha yote.
Okay.
Mengine tulisema ni mazuri na ni bora, lakini la leo tena limekuwa zaidi ya yale tuliokuwa tunafahamu sisi yaliyopita. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ujuzi aliotumia na ubunifu ni mkubwa.
Okay.
Mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Sana.
Tumeona hapa kuna tukio kubwa sana limetokea la yeye kutaka show irudiwe. Irudiwe. Hii imekaaje? Na tumeona kwamba na sababu inayoonekana hapa ni swala itilafu ya umeme ambayo ilijitokeza katika show hii hapa. Labda imekaaje? Na tunaona kuna Amini wa Baba Levo amezungumza pia pale.
Yeah. Hapo Mondi alichoamua kukifanya tunasema ni kuheshimisha mziki ambao alienda kupeleka Mtwara. Kwa watu kuacha wana Mtwara wakiwa na kitu moyoni. Akaamua kuisafisha mioyo yao kama ahadi aliyokuwa ameahidi ataitimiza, akaamua kuitimiza kwa sababu kujaribu kuangalia muda Mondi anaingia alipiga ngoma kadhaa tu umeme ukakata. Pale ukawa yani wana Mtwara lazima waumize moyo kwa sababu waliokuwa wanamsubiria ndo amepanda jukwani. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima waumie. Kwa hiyo Mondi alichokifanya ni kufidia na kuwaridhisha wale wana Mtwara ambao walikuwa wanahitaji kuburudika kupitia kumuona Mondi. Kwa hiyo lazima
Ile milioni 93 ambayo tunaiona pale Baba Levo ameisema hasara ya milioni 93. Labda ni kweli ina uhalisia hiyo.
mimi naweza nikasema na uhalisia kwa sababu kujaribu kuangalia alichokifanya ni kikubwa. Na inaweza ikawa kwa sababu baadhi ya wasanii pia walipanda tena jukwaani. Kuna gharama za wasanii, kuna gharama za wale magrafa, wale watu wote wanaohusika na hiyo Wasafi Festival lazima wangelipwa. Kwa unaweza kukuta gharama leo kwa haraka haraka unaweza ukasema ni kama kubwa sana, lakini kwa kioo unaweza ukasema ni hela ambayo ametumia ni kubwa, tunajua kifedha, lakini pia ni ameamua kukifanya yani aridhishe mioyo ya wanamtwara, yani kwa ajili ya wanamtwara. Kwa hiyo gharama inaweza ikawa, mimi siwezi nikadoubt kwamba eti ni ndogo au labda tumeongezewa hela. Gharama ni yenyewe inaweza ikawa imefika kabisa.
Umeiona performance ya Diamond ya Simba. Ehe, okay. Unaizungumziaje performance imekaje na vipi? Ikoje?
Huyu jamaa creator. Yaani ukijaribu kuangalia kusema wasanii wabunifu, huyu jamaa mbunifu kwa East Africa. Na ukijaribu kuangalia hata vitu tunavyovifanya sasa hivi Mondi sio kwenye tamasha tu la ndani, hata nje. Kila anapofika kuna kitu cha tofauti anakitengeneza. Kwa hiyo show ya mwaka huu au show ambayo Diamond ameanza nayo Mtwara, sijui uko mbele atakapoendelea mikoa mingine, lakini mkoa wa kwanza Mtwara, Mondi ameua. Ubunifu mkubwa sana ameutumia.
Umeona list ya wasanii pale waliopanda pale na tumemuona pale Mario kapanda pale, lakini pia vile vile tumemuona pale Billnass. Nazungumziaje katika upande wa performance ya watu hawa hapa?
Mario mbaya. Mario anaua sana. Kijana, yani kati ya vijana ambao tunaweza tukawazungumzia sasa hivi wameukuza mziki wao. Tukiwaacha basi wakongwe ambao sababu na Billnass huwezi mkumfananisha kidogo na Mario sababu amemzidi kwa muda fulani. Lakini kwa vijana ambao ni Mario aliokuta kwenye game kwa size yake au kwa miaka yake, Mario anaua. Mario anafanya vitu vya tofauti sana na Mario tutegemee kumuona mbali zaidi, zaidi ya sasa hivi tunavyomuona.
Tumeona madansa wake nini wale, naona kama wakina Chino nini sasa hivi ile wale vipi hawana kiroho fulani hivi yani.
Chino alishawahi kusema kwamba family ni family. Aliulizwa kwamba hivi sasa hivi wewe kazi yako unaweza ukafanya na Marioo kazi kama ulivyokuwa unafanya before. Akasema anaweza kwa sababu bila Marioo mimi nisingefahamika. Kwa hiyo muziki wake umefahamika kutokana na Marioo. Kwa hiyo yani mimi nahisi wanaishi as a family kama alivyosema Bad Nation itaenda hivyo hivyo. Taifa lao hilo hilo wataenda na hiyo slogan yao. Ila naona ni family bado.
Okay.
Yeah.
Mwabilinenga.
Nenga kama Nenga. Nenga mjuzi. Nenga mjuzi kati ya wasanii wenye wa hip hop ambao tunaweza kusema sasa hivi naye ana mafanikio ni Nenga, kwa sababu naye ni msanii fulani ambaye anaangalia sehemu maokoto yanapatikana. Anapoanguka ndipo naye anapoanguka. Ni tofauti na wasanii wengine, alafu pia ni mtu ambaye anapenda kujichanganya. Hajawahi kuchagua asimame na nani. Yeye anasimama na wale watu ambao tayari kusimama au kupokea kazi yake.
Okay.
Kwa hiyo tunaona Billnass naye anauvunja, anaua. Kila kona yupo sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Mtwara, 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 mara pa chui huyo.
Cha. Mi binafsi Chui sikumuona kwenye listi. Chui kabisa ni tarehe 2 wanamtamka pale kwamba wasanii hii listi hapo. Chui sijamsikia. Ila cha kushangaza hiyo Chui ni hii hapo ya surprise kwa Mtwara.
Imekaje? Surprise. Okay.
Kwa hiyo Chui mtu fulani hivi. Chui ni mtu ambaye ni mbunifu. Yaani kusema mtu ambaye anaweza akasema anatembea kwenye mianguko fulani ambayo alikuwa anataka kuitamani aifikie ni Chui. Chui anatembea sana.
Okay.
Anatembea sana.
Lakini kwa nini imekuwa anakuwa anafanya utofauti sana na kwenye performance zake zote tofauti na wasanii wengine? Tunaona anakuwa na nyobu ya watu.
Nyobi. Yaani mobu hii ukijaribu kuangalia mobu ya Chui, Chui ni mtu fulani ambaye anapenda utofauti pia. Na ukijaribu kuangalia utofauti Chui anaoonyesha, ni anataka kuonyesha kiwanda cha muziki kwamba kuna style tofauti tofauti kwenye hiki kiwanda. So watu wakuzoea katika njia moja ambayo kupita, kama leo unapita njia ya vumbi, kesho huwezi pita hiyo njia. Kwa hiyo Chui anachokifanya ni kuboresha na azidi kuteka ulimwengu wa muziki. Kwa sababu pia ukiangalia matamasha labda show anazozifanya Chui, utofauti anaoonyesha, hata mimi binafsi ndavutiwa kwenye tamasha langu lazima awepo. Kwa sababu ana vibe cha kwanza, Chui anakuwa na vibe la tofauti sana.
Okay.
Kwa hiyo yani Chui ni mtu fulani, tuseme ni mtu fulani, msanii fulani ambaye ni kijana, lakini kijana mwenye mafanikio ya baadaye sana.
Okay. Okay.
Wale wengi sasa hivi wanaweza wakasema kwa nini kila mara anafanya hiki kitu cha tofauti, lakini Chui ni anaboresha muziki wake pia.
Anaona mbali.
Anaona mbali, anaona mbali.
Okay.
Yani anafanya matamasha makubwa sana.
Okay. Tunaona setup za ki Michael Jackson hivi.
Kana kwamba bado tunazidi kuthibitisha lile neno kwamba Bongo Flava yetu sio ile tena waliokuwa wanaisemea watu, na show zetu sio zile walizokuwa wanaisemea watu. Sasa hivi show zimekuwa sana za Tanzania. Ukijaribu kuangalia Wasafi Festival, matamasha yao yote wanaleta utofauti mkubwa sana.
Okay.
Na sio kila msanii anaingia kutokana na jinsi walivyo setup iliyofanyika.
Okay.
Kila msanii ana setup yake kwenye tamasha la Wasafi Festival.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia, ukiachana kwamba kuna Diamond, kuna Rayvanny, sijui Mbosso nani, ukiachana nao kuna wengine ambao wanakuwepo kwenye haya matamasha, kuna utofauti unaonekana kwenye matamasha. Yani anavyoingia Mondi sio atakavyoingia Rayvanny. Rayvanny akiingia, uwezo atakavyoingia ni tofauti pia na atakavyoingia mwingine. Kwa hiyo yani ni utofauti, kila msanii anajaribu kuonyesha kile nilichonacho mimi, ubunifu gani nitatumia kumfanya kitu fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani ni ubunifu unatumika tu sasa hivi.
Chui Nation.
Chui.
Tumeona.
Viva boy. Vile baba.
Huyu jamaa vipi? Huyu mwamba huyu chawa.
Huyu kimataifa, yani sio wa kawaida.
Jinga sana.
Yani huyu mzee tu aje kabisa huyu. Yani Baba Levo wale machawa
Amesema pale kwamba mwenye uwezo wa kufanyeje?
kulimaliza bifu la Harmonize na Diamond Platnumz.
Ni
Ni yeye mwenyewe. Sasa ukijaribu kuangalia anaanzia wapi?
anaanzia wapi? Yes, ndio mchokonoaji.
Inaonekana anaelewa apige wapi, aache wapi.
Kwa hiyo ndo anajua naona nataka. Okay.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia, tusubiri tu utaona. Na hisi anaweza katimiza.
Okay. Kwa hiyo tusubiri.
Tusubiri tuone.
Ni kweli anavyozungumza kwamba kweli nani ana kiroho na nani fulani ana kisirani.
Harmonize. Hatuwezi zungumzia kwa sababu binafsi mimi sijawahi kumsikia Mondi akimzungumzia Harmonize popote.
Okay.
Labda kwa mabaya. Lakini pale Harmonize anapokuwa kwenye interview akiulizwa labda kitu fulani, anaweza akajibu kimtego.
Okay.
Ukijaribu kulitafakari sana lile neno, kuna Diamond ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba wanadisiana, lakini pia ni unaweza kukuta hiyo roho upo.
Okay.
Kwa hiyo tusimnanili sana Baba Levo, ila pia tusimwamini sana.
Okay.
Tusubirie tuone kama likiisha basi sisi tunasema heri, muziki unaendelea kuendelea mbele kwa sababu baba na mwana watakuwa pamoja tena.
Sawa sawa.
Kwa sababu si raha yetu pia ni kumuona kama leo Mtwara hapo Harmonize angekuwepo, Konde, Jeshi, tumuone nyumbani.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Ndio.
Sawa. Mimi nafikiri tumeona show nzima. Unaitathmini vipi Bongo Flava? Show zijazo, festival zijazo?
Mimi nahisi hii Bongo Flava hii au matamasha yatakayofanyika au shows zitakazofanyika hapa Tanzania sasa hivi itafika hatua ni tofauti zaidi. Itafika hatua vile viwanja ambavyo tunavisikiaga nje vinajaza, itamia Tanzania. Hii Bongo Flava itaenda kujaza ulimwengu hii.
Okay.
Kwa sababu kwa hii tu hiki tunachokiona ndani ya siku moja ni zaidi.
Sawa sawa.
Vinavyokuja, yani vinavyokuja vitakuwa bora zaidi kulikoni na hivi tunavyoviona sasa hivi. Kwa Bongo Flava yetu inazidi kukua, show zinazidi kuonekana.
Sawa.
Kama watu waliojaa hapo kwenye hii show nzima ukijaribu kuangalia kwa Tanzania hii ya sasa hivi, je, vizazi vinavyokuja na wakati unaokuja na matamasha yanayoendelea kufanyika, lazima tuwe, lazima tutishe.
Sawa.
Bongo Flava inakuwa, inachangamka, inachanganyia.
Sawa sawa. Yenyewe. Bana, mimi bana niseme tu kwamba kubwa zaidi ni kwamba tunakuletea kile kinachoendelea hatua kwa hatua. Si ndio? Bana, show ndo tu hapo tumeiona, tuone show nyingine itakuwaje. Mimi naitwa Mr. Come TZ, nilikuwa na Sonjo Boy.
Yeah, Sonjo Boy.
Yes, tunaendelea kuchambua chambua, kuishi nao,
Tunazungumza nao pia.
Yes, yeah. Bana, usisahau kusubscribe, lakini pia kushare na kucomment. Mambo yanakuwa kinyama zaidi, yanakuwa kinyama zaidi kwa sababu unakuwa unatupa nguvu, unatupa mauwezo fulani.
Kabisa kabisa.
Bana, una neno la mwisho?
Da, unajua nini? Bongo Flava imeenda.
Imeenda.
Hii imeenda. Hii imeenda hii.
Imeenda.
Mziki wetu umekuwa.
Bana, muziki wetu. Basi tunaishi nao, tunazungumza nao.
Tupo nao, tunazungumza nao.